Kwenye Data Sports no bla bla. Bwana, mambo yapo kumbe.
Yeah. Data Sports, no problem.
Yes, mtazamaji wa Data Sports, karibu tena dimbani. Hii ni Data Sports no bla bla. Mimi naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco J, ndio nahodha wako kwa wakati huu. Taarifa bora na njema ni Mabati Bora TZ. Hawa ni mabingwa wa kuzalisha na kusambaza mabati Tanzania nzima. Unaweza kununua mabati Dar es Salaam ukaagiza mkoa wowote ule ndani ya Tanzania. Taarifa njema ni kwamba ukinunua mabati kupitia Mabati Bora TZ, bwana, usafiri ni bure popote pale ndani ya Tanzania. Lakini pia utapata na misumari bure. Kama itoshi, ukinunua mabati kuanzia 80 utapata pia na zawadi ya simu ya mkononi kupitia Mabati Bora. Waranti yake pia ni ya muda mrefu kweli kweli, ni miaka 10. Kwa hiyo ukinunua mabati bwana kupitia Mabati Bora TZ, waranti yake ni miaka 10. Yes, tuko na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Tunakwenda kuzungumza kimichezo michezo. Kubwa zaidi bwana, tutakwenda kumwangalia Juma Shabani Esto da Bemba. Ramadhani Mbwaduke, uko poa mzee wa data?
Naam. Mimi niko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu bwana Cisco.
Ndio.
Yeah.
Bana, wakati huu tunakwenda kumwangalia beki wa kulia wa klabu ya Young Africans. Taarifa kuhusu yeye inasemekana kwamba huenda asiwe pia sehemu ya kikosi cha Young Africans, na taarifa zinazungumza kwa umbali zaidi ya kwamba Juma Shabani bwana anahusishwa na miamba kutoka Kongo, TP Englebert Mazembe. Wanasoka wanataka wamfahamu kwanza Juma Shabani ni nani hasa?
Kwa ufupi bwana Cisco, hizo habari hata mimi nimezisikia sikia. Si unajua ni kipindi cha tetesi hiki.
Ndio.
Dirisha la usajili bado halijafungwa, ndio kipindi chake. Nyingine zinakuwa kweli, nyingine uongo. Lakini kwa ufupi, Juma Shaban Sodea Bemba ni mchezaji kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini alizaliwa mwaka 1993 mwezi wa 3 katika nchi wakati huu ikiitwa Zaire.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Katika eneo liitwalo Kindo kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Ndio.
Maana yake ni kwamba ana miaka 30 hivi sasa. Urefu wake baadhi ya vyanzo vinaonyesha kwamba ni futi 5 na inchi 8. Mguu wake wenye nguvu ni wa kulia na nafasi mara nyingi huwa anacheza kama beki wa kulia. Beki wa kulia wa kisasa ambaye huwa ni kama kiungo fulani hivi. Ingawa kwenye majukumu ya kiulinzi huwa anatekeleza wajibu wake huo vizuri, lakini pia ni mzuri sana katika kupandisha mashambulizi, kupiga crosses zile wanasema kumimina maji. Sasa kwa mtindo huo yeye amekuwa miongoni mwa wachezaji nyota sana tangu atue Yanga msimu wa 2021-22 akiwa ametokea katika klabu ya AS Vita ambako alichezea tangu mwaka 2017, msimu wa 2017 18 mpaka 2021 alipotoa Yanga.
Ndio.
Ameendelea kuwa mchezaji muhimu sana ndani ya kikosi cha Yanga. Aliisaidia Yanga kwa mara ya kwanza msimu kabla msimu ule umalizika kusitisha ubabe wa Simba katika Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo ilikuwa imetoka kutwaa ubingwa mara 4 mfululizo. Wale walioipigisha breki Simba, kikosi cha Yanga ni pamoja na yeye Juma Shaban Sodea Bemba.
Ndio.
Wakatoa ubingwa bila kupoteza mechi. Ukuta wao ukiruhusu mabao 8 tu katika mechi 30 za ligi kuu, yeye akiwa miongoni mwa wachezaji ambao ni linchpin, ni mhimili katika mfumo wa 4-2-3-1 uliokuwa ukitumiwa zaidi na mwalimu Nasreddine Nabi ambaye hivi sasa hayupo Yanga, mbadala wake ni Miguel Gamondi.
Ndio.
Lakini hata msimu uliomalizika yeye pia alikuwa ni sehemu ya kikosi iliyoiwezesha klabu ya Yanga kutoa ubingwa kwa mara ya pili mfululizo sasa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini pia ikatoa kombe la shirikisho la Azam kwa mara ya pili mfululizo. Lakini pia wakatoa ngao ya jamii kwa mara ya pili mfululizo.
Ndio.
Lakini pia wakaweka rekodi ya kufika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF, ikiwa ni mara ya kwanza kwa Yanga yenyewe lakini kwa timu zote za Tanzania kufika fainali za michuano hiyo iliyoanzishwa mwaka 2004 baada ya kuunganishwa kwa mataji ya kombe la washindi barani Afrika lililoanzishwa mwaka 1975 na kombe la CAF lililoanzishwa mwaka 1992.
Ndio. Ndio.
CAF iliunganisha likazaliwa kombe la shirikisho mwaka 2004. Sasa kwa mara ya kwanza Yanga ndo amefika fainali ikiwa ndo timu ya kwanza Tanzania. Kikosi chake kilichopata mafanikio yake ni pamoja na huyu Juma Shaban Sodea Bemba.
Ndio.
Uliniambia kwa ufupi, nadhani yatosha kwa hapo.
Ndio.
Yeah.
Kwa nini sasa Juma Shabani anahusishwa na klabu ya TP Mazembe na sio timu nyingine? Kwa jinsi ambavyo wewe unafahamu mpira wetu na jinsi ambavyo unaangalia Mazembe na Juma Shabani, kwa nini anahusishwa na Mazembe?
Kuhusu kwa nini anahusishwa na Mazembe, naweza nisiwe na jibu la moja kwa moja, lakini kwa sababu Mazembe ni miongoni mwa Simba na Yanga za Kongo.
Yes.
Si hapa tunaelewana vizuri na watazamaji wako.
Yes.
Unapozungumza TP Mazembe, unazungumza AS Vita, unazungumza DC Motema Pembe, ni kama vile unazungumza Simba, Yanga, Azam. Yani ni miongoni mwa klabu kubwa katika ligi kuu ya nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Kongo, yes.
Kwa hiyo hiyo inaweza ikawa sababu aweze akatoka katika klabu kubwa kama Yanga ambayo hivi sasa inashika nafasi ya 16 kwa ubora barani Afrika kwa mujibu wa shirikisho la soka barani Afrika CAF, halafu akaenda timu ambayo ni ya chini zaidi. Kule Kongo TP Mazembe ni klabu kubwa. Kwa hiyo kuhusishwa kwake kwa mchezaji yeye mkubwa, hiyo hainishangazi, ndio maana anahusishwa huko. Lakini la pili, labda niende mbali zaidi, kwa nini anahusishwa na kuondoka Yanga?
Yes.
Hili ndo ambalo nadhani watazamaji wako ni vyema wakalifahamu. Msimu kabla msimu uliomalizika kwenye ligi kuu, Juma Shabani alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao akikosekana kwenye kikosi basi ujue ana matatizo labda ya kiafya, ana changamoto yani za utimamu wa kiafya.
Ndio. Ndio.
Vinginevyo akiwa fiti mzima kabisa alikuwa hakosi nafasi katika kikosi cha kwanza.
Okay.
Alikuwa ni miongoni mwa wanaotegemewa na Mwalimu Nabi katika kuhakikisha wanatimiza mpango wao wa mechi kushinda kwa ufupi.
Ndio.
Mshambuliaji wao Fiston Kalala Mayele alimaliza mfungaji bora namba 2. Aliyetangulia alikuwa George Mpole alifunga mabao 17, Mayele alifunga mabao 16. Katika mabao 16 aliyofunga Mayele, crosses au tuseme passes zinazohusisha upande wa kulia kule alikokuwa Juma Shabani na wenzake ilikuwa ni 9, yani mipira 9 ilitokea upande wa kulia. Yeye alichangia kwa kiasi kubwa kutoa pasi nyingi za mabao aliyofunga Fiston Kalala Mayele.
Ndio.
Kwa ufupi alikuwa muhimu sana katika ujenzi wa mashambulizi ya Yanga. Mayele akamaliza mabao 16 akiwa nyuma ya George Mpole. Chupu chupu awe miongoni mwa wafungaji bora, awe mfungaji bora, lakini kwa sababu tu mwisho wa siku kuna bao lake fulani mechi na Biashara ambalo marejeo ya video alionyesha kama amefunga, lakini mwamuzi ndo wa mwisho lazima aheshimiwe, alilikataa akamaliza hiyo nafasi ya pili.
Ndio.
Lakini msimu huu uliohitimishwa hivi karibuni, Juma Shaban Soda ya Bemba, ukiangalia mchango wake katika ligi kuu Tanzania bara, hakuwa miongoni mwa wachezaji wale ambao piga ua garagaza lazima awepo kikosini hata pale anapokuwa mzima. Ushahidi ni kwamba katika mechi 30 za ligi kuu Tanzania bara yeye alicheza mechi 17 tu.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo mechi 13 hakuwepo kabisa kikosini.
Ndio.
Ninapozungumza kikosi simaanishi kwenye benchi, namaanisha pale uwanjani kucheza walau dakika moja, hakucheza katika mechi 13.
Ndio.
Lakini katika hizo mechi 17 alizocheza Bwana Sisco amecheza tu dakika 1250.
Okay.
Yaani amezidiwa na wengi tu katika kuitumikia klabu yake. Kwa mfano mwenzake katika nafasi hiyo tunazungumzia Kibwana Shomari ambaye wakati mwingine alikuwa akitumika kushoto kama beki wa kushoto, wakati mwingine upande huu alicheza dakika 1701.
Bwana Shomari, yes. Okay.
Yeye amecheza dakika 1250. Kumbuka yeye ameletwa kutoka nje ya nchi. Yanga wanamlipia vibali vya kuishi nchini na gharama nyingine kama mchezaji wa kigeni, mshahara mnono, lakini dakika amecheza 1250 ilhali Kibwana Shomari dakika 1701 mzawa waliyemtoa Mtibwa Sugar.
Yes.
Upo.
Yes. Ndio.
Lakini katika dakika hizo za 1250 Yanga wamefunga mabao 61 kwenye ligi kuu, wakatoa ubingwa wakiwa na pointi 78.
Ndio.
Yeye amefunga goli moja, lakini ametoa pasi saidizi za mabao 2.
Okay.
Kwa mechi zote 17 dakika 1250 ameshiriki moja kwa moja mabao 3 katika yale 61.
Ndio.
Kwa aina ya mchezaji wake yeye mwenye profile kubwa kama Juma Shaban na kwa kiwango alichokionyesha msimu kabla msimu uliomalizika, hii ilikuwa ni tofauti kabisa.
Ndio.
Ni kama mchana na usiku, ni kama mashariki na magharibi, ni kama kusini kaskazini, yes, mbinguni na ardhini.
Kaskazini, yes. Yes.
Upo.
Ndio.
Lakini kwenye kombe la shirikisho sasa, yeye alikuwa ni sehemu ndio waliwezesha Yanga kufika fainali ya kombe la shirikisho, wakacheza na USM Alger kwa Mkapa wakafungwa 2-1.
Ndio. Ndio.
Kule ugenini Algeria wakashinda 1-0, matokeo ya jumla ikawa 2-2, wakapoteza ubingwa. Ubingwa ukachukua USM Alger kwa sababu ya sheria, kanuni ya bao la ugenini.
Ndio. Ndio.
Katika mechi hizi ukihesabu kuanzia hatua ya makundi, mechi 6 kwa maana Yanga walipokuwa na US Monastir wakiwa na Real Bamako na TP Mazembe.
Ndio. Ndio.
Mechi 6 za hatua ya makundi, mechi 2 za robo finali, mechi 2 za nusu finali, mechi 2 za finali.
Ndio. Za fainali 12, yes.
Jumla ni mechi 12. Yeye unajua amecheza mechi ngapi? Kacheza mechi 8.
Okay.
Katika mechi 8 hizo hakucheza dakika zote tena, sababu itakiwa akicheza dakika zote atacheza dakika 720.
Ndio.
Hapana, yeye amecheza dakika 592.
Okay.
Katika dakika hizi 592 kafunga bao moja, penati.
Ndio.
Upo.
Ndio. Yes.
Hakuwa na assist, ijapokuwa watu wanachanganya. Kuna ule mpira wakati wanafunga bao la kwanza dhidi ya TP Mazembe kwa Mkapa, ilikuwa ni faulo, alipiga yeye free kick, nani faulo nzuri sana, akafunga Musonda, lakini hakufunga straight Musonda.
Ndio.
Mpira ulimpitia, uliguswa na kuna beki mlinzi mmoja wapo wa TP Mazembe, alafu Musonda akafunga ile goli la kwanza katika ushindi wa 3-1.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza kufikiri labda ile assist, hapana. Kwa kwenye katika records za CAF ile sio assist kwake, kwa sababu mpira uli deflect au tuseme ulimgonga mchezaji wa TP Mazembe kabla Musonda kufunga. Kwa hiyo hakuwa na assist kwa ufupi.
Ndio. Sawa.
Alipiga crosses 5, alidribble mipira mara 7, alifanya tackling ile kunyang'anya mpira, I mean kunyang'anya mpira kwa kuingia uvunguni bila kusababisha madhara ya faulo.
Ndio. Ndio.
Alifanya hivyo mara 4.
Ndio.
Akafanya kuna kitu inaitwa interception. Sasa hiyo ndio kunyang'anya mpira bila kuingia uvunguni, bila kucheza faulo.
Ndio.
Alifanya hivyo mara 7, lakini alifanya clearances, kuosha mpira, kuondoa katika eneo hatarishi la Yanga, alifanya mara 10, alafu blocking, kuuzuia mpira uliokuwa umepigwa na wapinzani kuelekea langoni, alifanya mara 1.
Okay. Ndio. Swadakta.
Ndio mchango wake ulivyokuwa. Kwa hiyo mwisho wa siku unaona hapo ni kwamba kama ni mechi kushiriki kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, kucheza dakika 1250 kati ya dakika 2700 zitokanazo na mechi zote 30, 90 mara 30.
Ndio. Ndio. 30, ndio.
Watazamaji wako watambue vizuri. 90 ni mechi moja dakika 90, mechi 30 90 mara 30 na kwa 2700.
Ndio.
Katika hizo dakika 2700 akicheza dakika 1250, maana yake ushiriki wake ulikuwa ni takriban asilimia 46.
Ndio.
Lakini ukiangalia kwenye kombe la shirikisho dakika hizo 592, dakika 592 sisi kuna watazamaji wako watambue, ukishiriki dakika zote kwa mechi zile 12 mchezaji wa Yanga, maana ilicheza fainali, ni dakika 1080, kwa sababu ni 90 mara 12.
Ndio. Ndio. Okay.
Sasa yeye katika 1080 kacheza dakika 592, maana yake hapo ushiriki wake ni takriban asilimia 55, kwa sababu utachukua 592 chini 1080 mara 100. Kwa hiyo kiwango cha uvujaji jasho kwenye kombe la shirikisho ni asilimia 55. Haya yote unaona Juma Shabani hakutumika sana katika msimu huu uliomalizika hivi karibuni.
Ndio. Okay.
Kinachotisha zaidi kwake na management yake binafsi, sio ya Yanga, yeye binafsi kama mchezaji, ni taarifa ya kuja kwa huyu mwamba anaitwa Kouassi Attohoula Yao.
Atohora Yao. Ndio.
Unajua kwa sababu gani?
Ndio.
Hebu fikiria, anapambana na Kibwana Shomari, anacheza dakika 1250 kwenye ligi kati ya dakika 2700.
Ndio.
Yani nazungumzia kupambania namba, sio kupambana kivingine. Anapambania namba na Dickson Job na Kibwana Shomari kwenye kombe la shirikisho. Sasa mara nyingi kwenye kombe la shirikisho zipo baadhi ya mechi Dickson Job amepangwa kama beki mbili.
Yes, kama mlinzi wa pembeni.
Yes, anacheza dakika 592 tu.
Ndio. Ndio.
Alam, kengele hatari lazima ilie. Hapa vipi hapa? Manake ana mawili, akaze aongeze kiwango kushawishi benchi la ufundi hususan na ujio wa mwalimu Gamondi Miguel Mwargentina ili apate namba.
Ndio. Ndio.
Alternatively, yani njia mbadala, atafute nafasi kwingine ili akacheze zaidi, kwa sababu kuwepo Yanga kwa matumizi yaliyoonekana katika msimu uliomalizika, anaviza kiwango chake, lakini pia anaidhulumu Yanga kwa sababu Yanga inamlipa kwa kucheza, sio kwa kukaa nje.
Ndio. Ndio.
Sasa ujio wa Attohoula sasa yeye alikotoka rekodi zake zinatisha, zinaweza zikamtisha yeye, zinaweza kumtisha Kibwana Shomari, yeyote anayetaka kucheza, anayetarajia kucheza upande wa kulia kama beki, ambayo sasa itabidi aongeze nguvu ili ahakikishe huyu mwamba huyu haji kuchukua nafasi, au asande, asarende, ainue mikono, aombe kwenda timu nyingine ili akacheze, kwa sababu jamaa klabu yake ya ASEC ilifika nusu finali kombe la shirikisho.
Ndio. Upande wa kulia. Yes. Ndio. Ndio.
ASEC kufika nusu finali maana ilicheza mechi ngapi? 10, si ndio? Sasa mechi 10 kwa kufika nusu finali dakika zote inatarajiwa ni ngapi hapa? Dakika 900.
Ndio.
Lakini yeye katika mechi 10 chini ya mwalimu Julien Chevalier wa ASEC alicheza mechi 9, sio 10.
Ndio. Ndio.
Katika mechi 9 ulitarajia acheze dakika ngapi? Ni dakika 810, si 90 mara 9.
Ndio.
Yeye katika dakika 810 kacheza dakika 806. Kamisi dakika 4 tu katika mechi 9 alizocheza.
4.
Upo hizo mechi sasa alizocheza ambazo ni 9, dakika 806 katika timu yake ya ASEC Mimosas.
Ndio.
Katoa assist 2, yani pasi saidiza mabao mawili, 2.
Ndio.
Timu yake imefika nusu finali. Juma Shabani nilikwambia assist ngapi?
Moja.
Ana kafunga goli moja, ana assist kwenye kombe la shirikisho.
Okay. Ndio.
Upo?
Au ulisema ile ya Mazembe ya Aimusu.
Haikuwa assist ile.
Okay, sawa.
Nimeifafanua.
Ndio.
Umeshaona? Lakini katika majukumu ya kushambulia kama beki wa kisasa, crosses, Juma Shabani nimekwambia kapiga cross ngapi? 5. Yule mwamba kwenye timu yake kapiga cross 8 za mafanikio, na timu yake haikufika finali, ilishia nusu finali. Ingawa kacheza dakika nyingi 806, Juma Shabani dakika 592 kombe la shirikisho.
Ndio.
Naendelea kulinganisha kama kila kitu kingekuwa sawa, maana lazima tukubali kwamba ile ni ASEC, huyu yuko Yanga, uchezaji tofauti, mifumo tofauti, lakini tunaangalia tu mchezaji binafsi alifanyaje.
Ndio.
Dribbling, Juma Shabani amedribble mpira mara ngapi tumesema? Mara 7. Huyu mwamba huyu Kouassi Attohoula Yao amedribble mipira kwa mafanikio mara 15 na ndiye kinara wa kudribble mipira ASEC nzima alikotoka.
Ndio.
Unaposema ASEC yote, Kumbuka kuna watu kama Aubin Kwame Kramo, yule winga hatari ambaye ametua Simba, yule ndo anafuatia kwa kudribble ndani ya ASEC katika msimu uliomalizika kwenye kombe la shirikisho kuanzia hatua ya makundi mpaka nusu finali walioishia.
Simba ndio. Ndio.
Alidribble mipira mara 7.
Okay.
Huyu kinara mara 15. Kwa hiyo kama ni Kramo kamzunguka mara 2 alafu kamzidi mara 1 katika kudribble mipira kwa mafanikio. Upo.
Okay, ndio.
Yeye ni winga, huyu beki.
Ndio.
Haya. Kuna kitu naita cross, nimeshakutajia.
Ndio.
Cross kapiga 8. Juma Shabani kapiga 5. Yanga kinara wa cross kwenye kombe la shirikisho ni Jesus Moloko. Kapiga cross 8. Yeye ni mshambuliaji kutokea kulia kwa Yanga. Huyu mwamba beki ASEC kapiga cross kama za Jesus Moloko upande wa kulia.
Morocco, yes, ndio.
Upo.
Ndio.
Lakini passing, kwenye pass huyu Attohoula Yao mpaka kwenye pass yeye ni pasi master namba 3 ndani ya ASEC kwenye kombe la shirikisho. Kinara ni Mohamed Zugran, piga pasi 358 hivi.
Ndio.
Lakini anayefuatia, amini 300 kama na 19, tuseme 300 plus, Mohamed Zugran anaweka vizuri hapa.
Ndio. Sawa.
Lakini anayefuatia kuna mtu anaitwa Aka. Aka ni miongoni mwa viungo katika mfumo wa 4-2-3-1.
Ndio.
Hawa wawili kuna mmoja anaitwa Aka. Yeye kapiga pasi 258 ndo wa pili.
Ndio.
Watatu huyu mwamba huyu beki wa kulia. Nazungumzia Kouassi Attohoula Yao kapiga pasi 248.
Ndio.
Na kati ya hizo pasi 140 upande wa pili wa upinzani, yani katika nusu ya pili wa upinzani. Huyu ndo katua kwenye majukumu ya ulinzi. Tackling, nimekwambia Juma Shabani ngapi? 4.
Nne, ndio.
Huyu mwamba tackling kapiga 11.
Okay.
Upo.
Hatari.
Interceptions. Juma Shabani kapiga ngapi? Kapiga 7. Huyu mwamba interception kapiga 15. Upo.
Ndio.
Clearances, Juma Shabani ngapi? 10. Huyu mwamba clearances mara 18.
Ndio.
Sasa hizi takwimu hizi, alafu wewe ndo unacheza namba hii na huyu mwamba huyu kijamaa kimejaza kibaba, ana misuli, alafu anavodribble mpira mpaka unaogopa kiasi kwamba sasa huyu beki winga, lazima ujiongeze kidogo.
Yes, ana misuli kweli kweli. Ndio.
Nilikuwa na Kibwana Shomari hapa, shughuli ilikuwa nzito. Upo. Kwenye kombe la shirikisho ikafikia mara mpaka beki wa kati Dickson Job analetwa acheze nafasi hiyo wakati yeye yupo. Sasa anakuja huyu hii mashine hapo vipi? Kwa nini usijiongeze? Kwa hiyo inawezekana haya yote naeleza yakawa ni sababu ya kwa nini anahusishwa na kuhama.
Ndio. Ndio.
Tukisema tumaanisha amehama kwa sababu hakuna taarifa rasmi. Bwana Sisco mwenyewe amesema ni tetesi.
Yes.
Yanga hawajasema kwamba anaondoka, hakuna taarifa rasmi.
Ndio.
Hata hiyo TP Mazembe inayotajwa hakuna taarifa rasmi kwamba wanamchukua Juma Shabani, wala Juma Shabani hajasikika popote anasema anaondoka Yanga.
Ndio.
Lakini kwa haya ninayosema ndio sababu inaweza ikawa mojawapo ya kwa nini anahusishwa kuondoka Yanga.
Ndio.
Yes.
Sawa, kwa kumalizia, kulingana pia na time yangu hapa iko sawa, nataka tumalizie tu kwa kutazama athari ambayo itapatikana katika kikosi cha Yanga Afrika baada ya kukosekana huyu mwamba Juma Shabani.
Yeah. Labda moja kubwa ni juu ya tunasema leadership skills. Yani uzoefu ule wa kiuongozi, uongozi, maarifa ya kiuongozi ndani ya timu.
Ndio.
Kwa sababu yeye ni mzoefu, nikwambia ana miaka 30.
Ndio.
Ashacheza timu nyingi kubwa kubwa Kongo, ya mwisho ilikuwa AS Vita. Anacheza timu ya taifa ya Kongo, ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambayo imejaa nyota kibao, sio?
Ndio.
Kuwepo kwake katika timu yoyote ikiwemo Yanga yenyewe, kuna kitu anakileta katika dressing room.
Okay.
Ni uzoefu, lakini hata uwanjani. Lakini pia fouls zile za kutokea pembeni, ni mpiga foul mzuri, wanaweza kakimisi, lakini hiyo likafanywa kazi vizuri tu na wengine, akiwemo huyu mwamba nilosema. Majukumu mengine kama nani huyu Attohoula Kouassi Yao, akitua na akaonyesha kiwango kile kile cha ASEC, Yanga wanaweza simisi sana uwanjani.
Yes.
Isipokuwa kingine cha kumisi kama angekuwepo, maana ushindani ungekuwa mkubwa zaidi. Yaani ushindani sasa wa nafasi ya kucheza, kumshawishi mwalimu Gamondi ili kucheza. Ushindani ungetoka kwa Kibwana Shomari, mzuri sana katika kuzuia ngadu kwa ngadu. Mshambuliaji ukitaka apate upinzani mkubwa asifurukute akicheza na Yanga kwenye upande wake, basi umpangie Kibwana Shomari. Yaani yeye ni kama luba, upo. Lakini ushindani wa Kibwana Shomari ungekuwa na ushindani wa Juma Shabani, lakini kumbuka kuna Dickson Job naye akipangwa anacheza vizuri, sio?
Ndio. Ndio.
Maana yake nafasi ingekuwa very competitive, ingekuwa ya ushindani zaidi.
Ndio.
Yeyote anayepata nafasi atajitahidi kadri awezavyo, yeye ndo awe yeye tu. Ili awe yeye tu, maana yake atacheza mguu wa shingo mguu wa roho kila mechi, ambayo mwisho wa siku itainufaisha Yanga. Sasa akipungua Juma Shabani, maana yake ka ushindani fulani sasa kamepungua. Umebaki ushindani wa Kibwana Shomari, Dickson Job au na beki mwingine yoyote. Maana yake utaondoa Juma Shabani pindi akiondoka. Lakini mengineyo kwa zile nilizozielezea za yule Kouassi Attohoula Yao, kumbuka wao yeye alipokuwa na Kibwana Shomari. Kibwana Shomari nimemsifia hapa, na sio kwa kupenda mimi, isipokuwa takwimu zinaonyesha pia. Sababu hata hiyo tackling Juma Shabani amefanya 4, sio?
Ndio.
Kibwana Shomari amefanya 8. Yaani ushahidi tu kwamba kwenye kuzuia mzuri.
Hana dribbling Kibwana Shomari, yani kwenye kukota mpira sifuri kwenye kombe la shirikisho kuanzia hatua ya makundi mpaka fainali. Hajapiga cross yoyote, mzuri yeye anang'ang'ania na mpinzani wake asifurukute.
Yaani ile ng'adu kwa ng'adu.
Ng'adu kwa ng'adu.
Ndio.
Juma Shabani mzuri kwenye kushambulia. Huyu mwamba kaja mzuri kushambulia, mzuri kuzuia, mzuri kuchezesha timu kwa passes.
Mzuri pia kwenye kuzuia.
Umeshaona?
Okay.
Sasa maana yake ni kwamba, narudia tena, wangekuwepo wote au wakiwepo au kama wanaendelea kuwepo, maana hamna taarifa rasmi, ushindani ile nafasi utakuwa mkubwa sana na ni faida kwa kocha Gamondi.
Ndio.
Akiondoka hiyo ni athari, kwa sababu ushindani huo kutoka kwa Juma Shabani utakuwa haupo.
Ndio.
Labda kwa haraka haraka ndio naweza kusema hilo.
Sawa.
Yes.
Mimi nikushukuru sana Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data.
Shukran jazilan.
Asante sana.
Goodbye.
Asante. Yes, ni Ramadhani Mbwaduke huyo mzee wa data. Umepata kusikia mengi kweli kweli kutoka kwake, lakini nikukumbushe tu ya kwamba endelea kuwezeka nyumba yako na mabati bora kutoka Mabati Bora TZ. Hawa ni mabingwa kweli kweli wa kuzalisha na kusambaza mabati Tanzania nzima. Nikwambie tu kwamba ukinunua mabati kupitia Mabati Bora TZ bwana, utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ulipo ndani ya Tanzania. Lakini pia ukinunua mabati kuanzia 80 utapata pia zawadi ya simu ya kiganjani, lakini pia usafiri utakuwepo pamoja na misumari bure pia itakuwepo. Na kama itoshi bwana, waranti yake ni ya muda mrefu kweli kweli, miaka 10. Hiyo ndio waranti kutoka Mabati Bora TZ. Mimi naitwa Nicholas John, niko hapa kwa ajili ya kukupa taarifa bora kweli kweli za michezo na burudani. Tuone tena muda na wakati mwingine. Nyuma ya kamera ni Brian James. Bye bye.